Marafiki wapenzi, hamjambo? Mko poa? Hapo awali tulijifunza jinsi ambavyo imani ya Yesu inaweza ikaondoa hofu na jinsi ambavyo upendo wa Yesu uliweza kubadilisha maisha ya watu wengi zaidi. Kwa mfano, yule Mathayo mtoza ushuru, maisha yake yalibadilishwa na akawa kiumbe kipya. Vile yule mwanamke Msamaria aliweza kuona upendo wa Yesu na akaangaza habari ya Yesu katika wale familia yake yote. Hata wale wafuasi wa Yesu Kristo, maisha yao yote yalibadilishwa na wakawa kiumbe kipya. Watu wengi sana walitamani kuona miujiza ya Yesu Kristo. Walitaka sana kufahamu na kuona uhakikisho kwamba kweli yeye ndiye Mwokozi aliyekuwa anatarajiwa. Ndiposa Yesu akafanya miujiza ya kila aina. Kwa mfano, aliponya viwete, akaponya magonjwa ya kila aina. Isitoshe, alifufua mpaka wafu, kufanya uhakikisho kwamba kweli ni yeye Mwokozi aliyekuwa wanamgoja. Basi leo tutasikia zaidi jinsi ambavyo miujiza ya Yesu Kristo iliweza kubadilisha maisha ya watu wengi, na sio watu wa umri mmoja, ila watu wa kila umri kama watoto, wamama, wazee, hata vijana. Hebu tuone aliyotokea. Tazama.
Baada ya siku zile mbili, Yesu aliondoka kwenda Galilaya. Basi Yesu mwenyewe alikuwa amesema kwamba nabii hapati heshima katika nchi yake mwenyewe. Alipofika Galilaya, Wagalilaya walimkaribisha, kwani walikuwa wameona yale aliyoyatenda huko Yerusalemu wakati wa sikukuu ya Pasaka, kwa maana wao pia walikuwa wamehudhuria kwenye hiyo sikukuu. Hivyo Yesu akaja tena mpaka Kana ya Galilaya, kule alikokuwa amebadili maji kuwa divai. Huko kulikuwako na mtu mmoja afisa wa kifalme ambaye mwanawe alikuwa mgonjwa huko Kapernaumu. Huyo mtu aliposikia kwamba Yesu alikuwa amewasili Galilaya kutoka Yahudi, alimwendea na kumwomba ili aje kumponya mwanawe aliyekuwa mgonjwa karibu kufa. Yesu akamwambia,
Ninyi watu msipoona ishara na miujiza kamwe hamtaamini.
Bwana,
Yule afisa wa kifalme akamwambia,
tafadhali shuka kabla mwanangu hajafa.
Yesu akamjibu,
Enenda zako, mwanao yu hai.
Yule afisa akaamini yale maneno Yesu aliyomwambia, akaondoka akaenda zake. Alipokuwa bado yuko njiani, akakutana na watumishi wake wakamwambia kwamba mwanawe yu mzima. Akawauliza saa ambayo alianza kupata nafuu. Wakamwambia,
Jana yapata saa 7 homa ilimwacha.
Ndipo baba ya huyo mtoto akakumbuka kuwa huo ndio wakati ambapo Yesu alikuwa amemwambia,
Mwanao yu hai.
Kwa hiyo yeye pamoja na wote wa nyumbani mwake wakamwamini Yesu. Yesu akatoka kwenye sinagogi akaenda nyumbani kwa Simoni. Basi huko alimkuta mkewe Simoni ana homa kali, nao wakamwomba Yesu amsaidie. Hivyo Yesu akamwinamia na kukemea ile homa, nayo ikamwacha. Akaamka saa ile ile akaanza kuwahudumia. Jua lilipokuwa linatua, watu wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali wakawaleta kwa Yesu. Naye akaweka mikono yake juu ya kila mgonjwa akawaponya. Pepo wachafu pia wakawatoka watu wengi, na walipokuwa wakitoka wakapiga kelele wakisema,
Wewe ni mwana wa Mungu.
Lakini Yesu akawakemea na kuwazuia wasiseme, kwa maana alimjua kuwa yeye ni Kristo. Kesho yake kulipopambazuka, Yesu alikwenda mahali pa faraga. Watu wengi wakawa wanamtafuta kila mahali, na walipomwona wakajaribu kumzuia asiondoke. Lakini yeye akawaambia,
Imenipasa kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, kwa maana kwa kusudi hili nilitumwa.
Mtawala wa kifalme alifahamu kwamba Yesu alikuwa na uwezo na nguvu ya kufanya kila aina ya miujiza. Ndiposa alimuomba aje pale kwake aweze kumponya yule mtoto wake aliyekuwa mgonjwa zaidi. Na Yesu hakusita, ila alienda pale na akafanya miujiza hiyo ili aweze kudhihirisha kwamba kweli yeye ndiye Mwokozi aliyekuwa mtarajiwa.
Mnawafahamu watoto. Wakati huo Israeli ilikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Hivyo basi watu wakisikia kwamba yule uponyaji umefanyika katika nyumba ya yule mtawala wa kifalme, watu walikuja kwa fujo kuja kusikiza ni Yesu yupi huyu anayefanya miujiza kama hiyo. Hivyo basi Yesu Kristo aliweza kuonyesha kwamba miujiza hiyo ilikuwa ni kwa yule tu aliyekuwa na imani, sio kwa watu wote. Yesu Kristo alikuja hapa duniani sio kwa watu maalum, ila kwa kila mmoja atakayekuwa na imani. Lakini Yesu Kristo alikuwa na huruma na alifanya hivyo ili kudhihirisha kwamba kweli yeye ndiye Mwokozi na kwamba anazo nguvu za kufanya kila aina ya miujiza. Kwa mfano, alimponya yule mkwewe Petero aliyekuwa mgonjwa zaidi. Na kupitia hapo watu wengi zaidi walikuja kwa Yesu Kristo, walimfuata ili pia nao waweze kuona miujiza. Lakini Yesu Kristo, sababu ya ile huruma aliyoko nayo, aliweza akawaponya wale watu wote. Lakini ikafika muda fulani akaona kwamba hapana, hawa watu wananifuata ili tu niweze kufanya miujiza. Yesu akasema kwamba la hasha, hapa sifanyi miujiza yoyote, ila nitafanya muujiza huu mahali pengine, ili mradi utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Mara kwa mara tunapata zawadi kutoka kwa mama ama kwa baba. Zawadi hiyo inakuja, unakuwa na furaha, unasherekea, unashangilia. Lakini kuulize, je, kama zawadi hiyo huipati, unafanya vipi? Unakasirika ama unahuzunika? Basi unafaa kumpenda Yesu sio kwa sababu ya zawadi zake. Zawadi kama gani? Kama ulinzi, uponyaji, uzima. La, inafaa umpende Yesu sababu yeye mwenyewe anakupenda wewe. Yesu Kristo anapendezwa zaidi kwamba tuweze kumfuata, sio kwa sababu ya ile ulinzi ama sio kwa sababu kwamba anatuponya, ila tuweze kumfuata kwa sababu tunampenda. Basi Yesu Kristo vile vile aliweza kufanya kila aina ya miujiza ya kugusa watu na kubadilisha maisha ya watu wengi. Hivi sasa nataka tuone jinsi ambavyo alibadilisha maisha ya watu hao, jinsi ambavyo aliwagusa. Tazama.
Ikawa siku moja Yesu alipokuwa katika mji fulani, mtu mmoja mwenye ukoma mwili mzima akamjia. Alipomwona Yesu, alianguka chini mpaka uso wake ukagusa ardhi na kumsihi akisema,
Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Yesu akanyosha mkono wake akamgusa yule mtu, akamwambia,
Nataka, takasika.
Naye mara ukoma ukapona. Yesu akamwagiza akisema,
Usimwambie mtu yoyote, bali nenda ukajionyeshe kwa kuhani na ukatoe dhabihu alizoagiza Mose, ili kuwa ushuhuda kwao.
Lakini habari zake Yesu zikazidi sana kuenea kote kote kuliko wakati mwingine wowote. Makutano makubwa ya watu yalikuwa yakikusanyika ili kumsikiliza na kuponya magonjwa yao. Lakini mara kwa mara Yesu alijitenga nao ili kwenda mahali pa faragha kuomba. Siku moja Yesu alipokuwa akifundisha, Mafarisayo na walimu wa sheria waliokuwa wametoka kila kijiji cha Galilaya na kutoka Uyahudi na Yerusalemu walikuwa wameketi huko, na uwezo wa Bwana ulikuwa juu yake kuponya wagonjwa. Wakaja watu wamembeba mgonjwa aliyepooza kwenye mkeka, wakajaribu kumwingiza ndani ili kumweka mbele ya Yesu. Walipokuwa hawawezi kufanya hivyo kwa sababu ya umati wa watu, wakapanda juu ya paa, wakaondoa baadhi ya vigae, wakapata nafasi ya kuteremsha yule mgonjwa kwa mkeka wake katikati ya ule umati pale pale mbele ya Yesu. Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mgonjwa,
Rafiki, dhambi zako zimesamehewa.
Mafarisayo na wale walimu wa sheria wakaanza kuuliza,
Ni nani mtu huyu anayesema maneno ya makufuru? Ni nani anayeweza kusamehe isipokuwa Mungu peke yake?
Yesu akijua mawazo yao akawauliza,
Kwa nini mnawaza haya mioyoni mwenu? Je, ni lipi lililo rahisi zaidi kumwambia huyo, umesamehewa dhambi zako, au kusema simama uende? Lakini ili mpate kujua ya kuwa Mwana wa Adamu anayo mamlaka duniani ya kusamehe dhambi,
akamwambia yule aliyepooza,
nakwambia, simama, chukua mkeka wako, uende nyumbani kwako.
Mara yule mtu aliyekuwa amepooza akasimama mbele ya wote, akachukua mkeka wake akaenda zake nyumbani, huku akimtukuza Mungu. Kila mmoja akashangaa na kumtukuza Mungu, wakajawa na hofu ya Mungu wakisema,
Leo tumeona mambo ya ajabu.
Yesu alipokuwa akiondoka mahali pale, vipofu wawili wakamfuata wakipiga kelele kwa nguvu na kusema,
Mwana wa Daudi, tuhurumie.
Alipoingia mle nyumbani, wale vipofu wakamjia, akawauliza.
Mnaamini kwamba ninaweza kufanya jambo hili?
Wakamjibu,
Ndiyo, Bwana.
Ndipo Yesu akagusa macho yao na kusema,
Iwe kwenu sawasawa na mnavyoamini.
Macho yao yakafunguka. Yesu akaonya vikali akisema,
Angalieni mtu yeyote asijue kuhusu jambo hili.
Lakini wao wakaenda na kueneza habari zake katika eneo lile lote. Walipokuwa wanatoka, mtu mmoja aliyekuwa amepagawa na pepo mchafu na ambaye hakuweza kuongea aletwa kwa Yesu. Yule pepo mchafu alipotolewa, yule mtu aliyekuwa bubu akaongea. Ule umati wa watu ukastaajabu na kusema,
Jambo kama hili kamwe halijapata kuonekana katika Israeli.
Lakini Mafarisayo akasema,
Huyu anatoa pepo wachafu kwa uwezo wa mkuu wa pepo wachafu.
Yesu ana nguvu na uwezo wa kuponya kila aina ya magonjwa, hata yale ambayo yanasemekana kwamba hayawezi yakatibiwa. Yesu Kristo ana nguvu na uwezo wa kuyaponya yote. Yule mkewe Petero aliweza akaponywa. Hata yule kijana aliyekuwa katika ile ikulu ya kifalme pia aliweza akaponywa. Ina maana kwamba Yesu hakuna magonjwa ambayo yanamshinda yeye. Ingawaje kuna watu ambao walihisi kwamba kuna magonjwa mengine ambayo hayafai kuponywa. Kulikuwa na ugonjwa ambao walikuwa wanauogopa sana, ugonjwa ambao ulikuwa unaathiri ngozi. Ugonjwa huo ulikuwa unaitwa ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa huo ulikuwa ni ugonjwa hatari zaidi, maana ulikuwa unaathiri mwili mzima, unabambuka ngozi. Watu walikuwa wakikuona wanakimbia mbio, maana walikuwa wanatisha watu kama hao. Hivyo basi akaja mtu mmoja alikuwa na ugonjwa huo. Ingawaje watu walikimbia, lakini Yesu kwa ile huruma yake alimkaribia kumkumbatia na akamponya, kwamba imani yako imekuweka huru. Na habari hiyo ikasambaa, watu wakasema kwamba Yesu ana nguvu za uponyaji. Habari hiyo ikatambaa sana. Kuna wakati ambapo pengine unafanya ubaguzi, kuna watu ambao unashirikiana na wao na wengine ushirikiani na wao. Kuna watu ambao unawasalimia na wengine huwasalimii, wengine unawapenda, wengine huwapendi. Hiyo ni mbaya zaidi, maana Yesu alitufunza kwamba tunafaa tuwakaribie kila mtu, tusiwe na ubaguzi wa jinsia ama wa rangi. Akaja mwingine basi alikuwa na ugonjwa mwingine hatari zaidi, ulikuwa unaitwa ugonjwa wa kupooza. Ugonjwa huo ulikuwa unapooza mwili mzima. Kupooza ni ile hali kwamba mwili mzima hauwezi kusimama, mikono haifanyi kazi vizuri, miguu haiwezi kusimama. Basi marafiki wake wakambeba kutoka pale nyumbani kumpeleka mahali ambapo Yesu alikuwa. Wakapitia katika juu ya dari na ule mkeka wake. Kupitia imani hiyo basi Yesu akaweza kumponya. Na marafiki wao basi ndio waliweza kumsaidia. Ili kuuliza, wewe rafiki wako rafiki wa aina gani? Wanaweza kusaidia kweli? Baadaye Yesu hakufanya tu miujiza ya uponyaji, ila alifanya mpaka miujiza ya kufufua watu kutoka waliokuwa wamekufa. Kwa mfano, yule binti Yairo aliyekuwa amefariki kwa muda, Yesu Kristo kwa huruma yake alienda na akamfufua kutoka wafu. Watu walikuwa wanalia na huzuni iliyoje. Watu walikuwa wanahuzunika mahali pale, lakini Yesu Kristo alipofika pale akawaambia kwamba huyu mtoto hajafariki ila amelala. Hiyo basi upendo wa Yesu Kristo ukaweza kusambaa katika maeneo hayo. Upendo wake watu wakashindwa kwamba huyu kweli ndiye Masihi tulikuwa tunamgoja. Ingawaje kuna watu ambao walikuwa hawakubali kwamba ndiye Masaya ama ndiye Masihi aliyekuwa mtarajiwa wakati huo. Lakini Yesu Kristo alikuwa anadhihirisha upendo wake. Ile miujiza alikuwa anaifanya, watu walikuwa hawaelewi. Walikuwa wanabaki na maswali. Ni nani huyu lakini aliye na nguvu kuponya magonjwa? Vile vile nani huyu aliye na nguvu kushinda kifo?
Yesu alipokuwa akiondoka mahali pale, vipofu wawili wakamfuata wakipiga kelele kwa nguvu na kusema,
Mwana wa Daudi, tuhurumie.
Alipoingia mle nyumbani, wale vipofu wakamjia, akawauliza,
Mnaamini kwamba ninaweza kufanya jambo hili?
Wakamjibu,
Ndiyo, Bwana.
Ndipo Yesu akagusa macho yao na kusema,
Iwe kwenu sawasawa na mnavyoamini.
Macho yao yakafunguka. Yesu akaonya vikali akisema,
Angalieni mtu yeyote asijue kuhusu jambo hili.
Lakini wao wakaenda na kueneza habari zake katika eneo lile lote. Walipokuwa wanatoka, mtu mmoja aliyekuwa amepagawa na pepo mchafu na ambaye hakuweza kuongea aletwa kwa Yesu. Yule pepo mchafu alipotolewa, yule mtu aliyekuwa bubu akaongea. Ule umati wa watu ukastaajabu na kusema,
Jambo kama hili kamwe halijapata kuonekana katika Israeli.
Lakini Mafarisayo akasema,
Huyu anatoa pepo wachafu kwa uwezo wa mkuu wa pepo wachafu.
Baada haya kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akapanda kwenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, palikuwa na bwawa moja lililoitwa kwa Kiebrania Bethzatha, ambalo lilikuwa limezungukwa na kambi tano. Hapa palikuwa na idadi kubwa ya wasiojiweza, yaani vipofu, viwete na waliopoza, wakingojea maji yatibuliwe. Mtu mmoja alikuwako huko ambaye alikuwa ameugua kwa miaka 88. Yesu alipomwona akiwa amelala hapo na akijua kuwa amekuwako hapo kwa muda mrefu, akamwambia,
Je, wataka kuponywa?
Yule mgonjwa akamjibu,
Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza bwawani maji yanapotibuliwa, nami ninapotaka kutumbukia bwawani, mtu mwingine huingia kabla yangu.
Yesu akamwambia,
Simama, chukua mkeka wako na uende.
Mara yule mtu akapona, akachukua mkeka wake, akaanza kutembea. Basi siku hiyo ilikuwa siku ya Sabato. Kwa hiyo Wayahudi wakamwambia yule mtu aliyeponywa,
Leo ni Sabato, ni kinyume cha sheria wewe kubeba mkeka wako.
Yeye akawajibu,
Yule mtu aliyeniponya aliniambia, chukua mkeka wako na uende.
Wakamuuliza,
Ni mtu gani huyo aliyekuambia uchukue mkeka wako uende?
Basi yule mtu aliyeponywa hakufahamu ni nani aliyemponya, kwa sababu Yesu alikuwa amejiondoa katikati ya ule umati wa watu uliokuwa hapo. Baadaye Yesu akamkuta yule mtu aliyemponya ndani ya hekalu na kumwambia,
Tazama, umeponywa. Usitende dhambi tena, la sivyo lisije likakupata jambo baya zaidi.
Yule mtu akaenda akawaambia wale Wayahudi kuwa ni Yesu aliyemponya.
Bwana Yesu aliwaambia wale wote waliopata miujiza wake kwamba wasiende kutangaza kuhusu miujiza hiyo, lakini wale watu hawakusikia. Walienda kila pahali wakatangazia kila mtu kuhusu muujiza wa Yesu Kristo. Maana kwa kweli ni vigumu sana kupata muujiza alafu usiseme. Palikuwa na mgonjwa aliyekuwa pale kwenye bwawa la Bethesda. Alikuwa amelala pale kwenye chini ya mkeka. Yesu akamwambia vipi? Kwamba imani yako imekuponya, simama, chukua mkeka wako na uende. Watu waliona, walikasirika. Watu walishikwa na wasiwasi, kwa nini huyu mtu? Huyu mtu ni mtu wa aina gani ambaye anakuja kufanya mabadiliko ya sheria ya Musa? Maanake sheria ya Musa ilisema kwamba hufai kufanya kazi yoyote ile siku ya Sabato. Maana siku hiyo ilikuwa ni siku takatifu. Kulingana na sheria ya Musa ilisemekana kwamba siku ya Sabato hufai kufanya kazi yoyote ile. Maana hata kuponywa ilikuwa ni kazi. Kuweka mkeka, kuja kubeba mkeka ilikuwa ni kazi. Lakini Yesu Kristo alikuwa amejawa na huruma na aliwaambia kwamba umuhimu wa mwanadamu, maisha yake ni zaidi ya umuhimu kuliko hiyo sheria unayoisema. Maana watu hawa walikuwa wanafuata sheria ile kamili. Lakini Yesu akawaambia kwamba la, Sheria ni muhimu ndiyo, lakini maisha ya mwanadamu ni muhimu zaidi. Maana kusudio la Yesu Kristo ilikuwa ni kutuonyesha sisi kuhusu ile ilikuwa ndani ya moyo wa Mungu ambayo ni upendo. Akauliza, kwani kuna haja gani ufuate sheria ambayo hauizingatii? Yesu akawaambia watu wadogo kwamba sheria kamili ni kufuata neno la Mungu. Hiyo ndio sheria unayotakiwa kuifuata. Uweze kufahamu zile ahadi za Mungu alizoahidi, uweze kuzijua na kuzielewa. Hiyo ndio sheria unayoifuata. Nataka mnisikie watoto wadogo siku ya leo. Hakuna haja ufuate sheria, hakuna haja ujue sheria alafu ukose kuizingatia. Na hiyo ilikuwa ni mafunzo ya Yesu Kristo. Kwa hivyo ni muhimu zaidi siku ya leo uweze kufahamu kwamba Yesu Kristo anakujali wewe zaidi kuliko ya ile sheria.
Ikawa siku moja ya Sabato, Yesu alikuwa akipita katika mashamba ya nafaka. Wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke ya nafaka, wakayaficha kwa mikono yao na kula punje zake. Baadhi ya Mafarisayo wakawauliza.
Mbona mnafanya mambo ambayo ni kinyume na sheria siku ya Sabato?
Yesu akawajibu.
Je, ninyi hamkusoma jinsi alivyofanya Daudi wakati yeye na wenzake walipokuwa na njaa? Aliingia ndani ya nyumba ya Mungu akaichukua ile mikate mitakatifu ambayo huliwa na makuhani peke yao, naye pia akawapa wenzake wakala.
Yesu akawaambia.
Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Ikawa siku nyingine ya Sabato, Yesu aliingia ndani ya sinagogi akawa anafundisha. Huko palikuwa na mtu ambaye mkono wake wa kuume ulikuwa umepooza. Mafarisayo na walimu wa sheria walikuwa wakitafuta sababu ya kumshtaki Yesu. Hivyo wakawa wanamwangalia kwa karibu ili waone kama ataponya katika siku ya Sabato. Lakini Yesu alijua mawazo yao, hivyo akamwambia yule mwenye mkono uliopooza.
Inuka.
Hivyo yule mtu akainuka, akasimama mbele ya wote. Ndipo Yesu akawaambia wale walimu wa sheria na Mafarisayo akisema.
Nawauliza ninyi, ni lipi lililo halali siku ya Sabato? Kutenda mema au kutenda mabaya? Kuokoa maisha au kuyaangamiza?
Akawatazama watu wote waliokuwepo, kisha akamwambia yule aliyepooza mkono.
Nyosha mkono wako.
Akaunyosha mkono wake ukawa tena mzima kabisa. Wale wakuu wakakasirika sana, wakashauriana wao kwa wao ni nini watakachomtendea Yesu. Baadaye kidogo, Yesu alikwenda katika mji mmoja ulioitwa Naini, na wanafunzi wake na umati mkubwa wa watu walikwenda pamoja naye. Alipokaribia lango la mji, alikutana watu waliokuwa wamebeba maiti wakitoka nje ya mji. Huyu aliyekufa alikuwa mwana pekee wa mwanamke mjane. Umati mkubwa wa watu wa mji ule ulikuwa pamoja na huyo mwanamke. Bwana Yesu alipomwona yule mjane, moyo wake ulimhurumia, akamwambia.
Usilie.
Kisha akasogea mbele, akaligusa lile jeneza, na wale waliokuwa wamelibeba wakasimama kimya. Akasema.
Kijana, nakwambia, inuka.
Yule aliyekuwa amekufa akaketi akaanza kuongea, naye Yesu akamkabidhi kwa mama yake. Watu wote wakajawa na hofu ya Mungu na wakamtukuza Mungu wakisema.
Nabii mkuu ametokea miongoni mwetu, na Mungu amekuja kuwakomboa watu wake.
Habari hizi za mambo aliyoyafanya Yesu zikaenea Uyahudi wote na sehemu zote za jirani.
Bwana Yesu alikumbusha watu kuhusu sheria, na ile sheria ya kweli ni neno la Mungu. Neno hilo alipewa Musa na wale wana wa Israeli waweze kuizingatia na kuifuata kila siku ya maisha yao. Ahadi hiyo ndiyo ahadi ambayo Yesu alikuwa anasisitiza kwa wanafunzi wake. Alikuwa anawakumbusha kwamba waweze kuifuata, manake kama naijua sheria na sifuati ama siitilii maanani, haiwezi kumfurahisha Mungu. Tuombe. Asante Bwana kwa kunifunza jinsi upendo wako ni wa kweli na wa kina. Nifundishe jinsi ya kumpenda kila mtu, sio tu wale ambao ni kama mimi au karibu na mimi. Nipe moyo kama wako, e Bwana Yesu, ili niweze kuwatia moyo wale wanaohitaji ujasiri wako. Nifundishe Bwana jinsi ya kukaa karibu na wewe na kufuata neno lako kila siku ya maisha yangu, ili niweze kuhisi upendo wako ndani mwangu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kuna miujiza zaidi ambayo Mungu alifanya ili kutufunulia upendo wake humo duniani. Ungana nasi tena kipindi kinachofuata uweze kutazama zaidi. Asante na kwa heri.